Trending info, trending info.
Nikukaribishi kwenye Sambaza Ufahamu Online TV. Mimi naitwa Abdul Rasuli Muhibu. Kama ndo mara yako kwanza hapa kuungana nasi, usisahau kusubscribe na kuturn on notification. Pia Sambaza Ufahamu inapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, Twitter, TikTok na Pinterest kwa jina la Sambaza Ufahamu Tanzania, YouTube Sambaza Ufahamu Online TV. Arafat amesema Yanga tutarudi imara dhidi ya TP Mazembe. Makamu wa rais wa Yanga Arafat Haji amesema kupoteza kwao dhidi ya US Monastir mabao ya 2-0 hakujawaondolea malengo yao ya kutinga hatua ya robo fainali ya kombe shirikisho la soka barani Afrika. Arafat amesema matokeo hayo wanayapokea kama njia ya kujipanga kwa uimara zaidi kabla ya kukutana na TP Mazembe Jumapili ya Februari 19 nyumbani uwanja wa Benjamin William Mkapa. Amesema uongozi wao upo makini kuzipa uzito mechi zote sita za hatua ya makundi na kwamba kikosi chao kitarudi imara watapokutana dhidi ya TP Mazembe. Pia Senga amesema kwamba Yanga iliupiga mwingi tatizo bahati tu. Uzuri wa hizi mechi sio kama zile za mtoano, hapa unatakiwa kujipanga utachukuaje pointi zako kwa ujumla wake ndani ya mechi sita utakazocheza ambazo tatu zipo nyumbani na tatu ugenini, amesema Arafat. Mashabiki wetu wasijiondoe kwenye malengo yetu, uongozi wao na timu yao tuko makini, watambue kwamba kuna timu iliwahi kufungwa mechi tatu kati ya sita ikaruhusu zaidi ya mabao 10 lakini bado wakafuzu hatua inayofuata. Makocha wetu wanajua wapi tumekosea, wachezaji wanajua wapi walikosea, wanarudi kambini kujiandaa na uzito wake dhidi ya Mazembe. Ninachowaomba mashabiki wetu wasihadaike na kelele zozote, wajipange kuja kuipa nguvu timu yao Jumapili ya Februari 19 uwanja wa Benjamin William Mkapa. Huyo ni makamu mwenyekiti wa Yanga, anaitwa Arafat Haji. Kama hivyo ambavyo tumekusimulia kwamba hizo ndizo habari za ligi ya mabingwa barani Afrika kama vile zinavyoendelea kwenye trending tofauti tofauti, kwenye scoreboard tofauti tofauti, kwenye website na kwenye maeneo kadha wa kadha, kwenye viwanja na kwenye club mbalimbali barani Afrika ambazo zinatarajiwa kupigwa hivi karibuni, ambapo sasa wapo kwenye hatua ya makundi. Mimi naitwa Abdul Rasuli Muhibu, tukutane wakati mwingine.
Trending info, trending info.